Je, umewahi kujiuliza ni nini kinatokea pale mtu mdogo anapochaguliwa kuwa shujaa kwenye giza nene la hofu na uovu? Je, ni nani anayesimama imara wakati kila kitu kinatishia kusambaratika? Usiku huu nataka tukuingize katika hadithi ya malkia mmoja mwenye ujasiri, simulizi la Esther, binti yatima aliyekuwa kimbilio la taifa lake. Usiku huu tutasafiri pamoja kupitia nyakati za taharuki na matumaini, tukitafakari ni nini maana ya kuwa mwanga katikati ya giza. Lakini, je, utasimama upande gani? Upande wa uovu au wa uadilifu? Katika nchi ya Shushani, ufalme wa Uajemi ulienea kwa nguvu na fahari isiyo na kifani. Mfalme Ahasuero, aliyejulikana kwa utajiri na utawala mkali, aliketi kwenye kiti cha enzi chake akitawala watu wengi kutoka India hadi Ethiopia. Lakini hata katika fahari hii, giza lilikuwa likijipenyeza taratibu. Kwa sababu wapi kuna utajiri, mara nyingi kuna kiburi na uovu, na wapi kuna uovu, kuna nafasi ya mwanga wa Mungu kung'aa. Katika jumba hili la kifalme palikuwa na msichana mdogo, yatima, asiye na baba wala mama, jina lake likiwa Hadasa, lakini aliitwa Esther. Alilelewa kwa upendo na Mordekai, binamu yake, aliyekuwa mtu mcha Mungu na mwenye hekima. Wakati mwingine vichwa vya watawala vinatawaliwa na tamaa, na ndivyo ilivyotokea pale Mfalme Ahasuero alipomkataa malkia wake Vashti kwa sababu hakutii amri yake ya kujidhihirisha mbele za watu. Je, ni haki kumdhalilisha mtu kwa ajili ya fahari yako? Je, kiburi kinazaa nini isipokuwa anguko? Mfalme akaamuru wasaidizi wake watumie muda na mali kutafuta binti mzuri zaidi kuliko wote, aweze kuwa malkia mpya. Msako ukaanza, binti wengi wakaletwa, wakapambwa, wakapelekwa kwenye jumba la kifalme, Esther akiwa mmoja wao. Lakini je, uzuri wa nje waweza kushinda giza la ndani? Je, moyo wa mtu waweza kujificha mbele za Mungu? Esther alikuwa tofauti. Hakuwa na fahari wala kiburi, bali alikuwa mnyenyekevu, mwenye hekima na adabu. Alisikiliza ushauri wa Mordekai na hakufichua asili yake ya Kiyahudi kwa sababu hofu ilikuwa imetanda miongoni mwa Wayahudi wa Shushani. Kwa macho ya kibinadamu, Esther hakuwa na nafasi, lakini Mungu alikuwa na mpango. Je, unaweza kuona mkono wa Mungu hata pale mambo yanapoonekana hayana tumaini? Baada ya mwaka mzima wa matayarisho na upambaji, Esther alisogezwa mbele ya mfalme. Alikuwa na upole wa ajabu, uzuri wa ndani na nje. Mfalme alimpenda zaidi ya wengine wote. Esther akavaa taji, akawa malkia wa Uajemi. Lakini hata alipokuwa juu, hakusahau watu wake, hakusahau mizizi yake. Je, wewe unasahau asili yako unapoinuliwa? Je, unatumia nafasi na mamlaka yako kutetea wanyonge? Lakini giza halikuondoka, lilikuwa likiota mizizi. Miongoni mwa washauri wa mfalme alikuwepo mtu mmoja mbaya, mwenye roho ya uharibifu, jina lake Hamani. Hamani alipandishwa cheo, akawa wa pili kwa mfalme. Alichukia Wayahudi kwa sababu Mordekai hakuwa akimpigia magoti wala kumuinamia, kwa kuwa Mordekai alimwabudu Mungu peke yake. Je, ni haki kuabudu mwanadamu na kumsahau Muumba? Je, unaweza kusimama imara kwa imani yako hata ikimaanisha kuteseka? Hamani alikuwa mfano wa uovu ulio hai. Alipanga njama ya kuangamiza Wayahudi wote katika utawala wa Ahasuero. Alimdanganya mfalme, akapewa muhuri wa kifalme, akaandika amri: siku moja taifa zima la Wayahudi litaangamizwa, watoto kwa wazee, wanawake kwa wanaume. Je, unaweza kusikia kilio cha wasio na hatia, kilio cha watu wanaohukumiwa kwa sababu ya imani yao? Je, utanyamaza au utasimama kusema kweli? Habari zikafika kwa Mordekai, akachana mavazi yake, akaomboleza, akamlilia Mungu. Akaenda mbele ya lango la mfalme, akafunga na kuomba. Esther akasikia kilio cha Mordekai, akaogopa kwa sababu hakuweza kwenda mbele ya mfalme bila kuitwa, na yeyote aliyetenda hivyo aliweza kuuawa mara moja. Lakini Mordekai akamtumia ujumbe: usifikiri utasalimika kwa kuwa uko katika jumba la mfalme.
Ikiwa utanyamaza wakati kama huu, wokovu wa Wayahudi utatoka sehemu nyingine, lakini wewe na nyumba ya baba yako mtaangamia. Nani ajuaye kama umefika kwa ajili ya wakati kama huu? Maneno hayo yalikuwa kama moto moyoni mwa Esther. Je, ungechagua nini? Usalama wako au uhai wa wengine? Je, ungepoteza ujasiri au ungechukua hatua ya imani? Esther akajibu, nendeni, kusanyikeni Wayahudi wote, fungeni kwa ajili yangu, msile wala kunywa siku 3, mchana na usiku. Mimi na wajakazi wangu tutafanya vivyo hivyo. Kisha nitaenda kwa mfalme, ingawa ni kinyume cha sheria, nikifa na nife. Mioyo ya watu ilitetemeka. Usiku wa giza, Wayahudi wa Shushani wakafunga na kuomba. Esther akajiandaa, akavaa mavazi yake ya kifalme, akasali, akaingia mbele ya mfalme. Mfalme alipomwona, moyo wake ukamwonea huruma, akamwinulia fimbo ya dhahabu. Esther akasogea mbele, akagusa ncha ya fimbo. Je, unamwona Mungu akifanya njia palipo na giza totolo? Mfalme akamuuliza, Esther, unataka nini? Hata ufalme nusu nitakupa. Lakini Esther hakuwa na haraka. Alijua adui yake Hamani yuko makini, anatafuta udhaifu. Akamkaribisha mfalme na Hamani kwenye karamu aliyoiandaa. Siku ya pili akawaalika tena kwenye karamu nyingine. Hamani alifurahi, akajiona juu ya wote, lakini bado hakupata amani kwa sababu Mordekai hakumpigia magoti. Usiku huo mfalme hakuweza kulala. Aliamuru asomee kumbukumbu na akasoma jinsi Mordekai alivyomwokoa kutoka kwa njama ya kuuliwa. Mfalme akauliza, je, Mordekai alipata thawabu gani? Wakaambiwa, hapana, hakupata. Asubuhi, Hamani alikuja kumwomba mfalme ruhusa ya kumtundika Mordekai, lakini kabla hajazungumza, mfalme akamuuliza, mtu ambaye mfalme anataka kumheshimu atafanyiwa nini? Hamani akidhani ni yeye, akatoa pendekezo la heshima kuu. Mfalme akamwambia, nenda, fanya hayo yote kwa Mordekai. Hamani akashushwa, akamlazimika kumheshimu Mordekai hadharani. Je, kiburi cha mtu muovu hakitaishia aibu? Je, Mungu hawezi kuinua wanyonge? Siku ya pili ya karamu, Esther alisimama mbele ya mfalme. Kwa hofu na ujasiri aliyomiminiwa na Mungu, akasema, ikiwa nimepata kibali mbele yako, naomba unipe uhai wangu na uhai wa watu wangu. Tumeuzwa tuangamizwe. Mfalme akashangaa, ni nani anayethubutu kufanya hivyo? Esther akasema, ni Hamani, adui na mtesi wetu. Hamani akatetemeka, akashikwa na hofu. Mfalme akaamuru Hamani anyongwe kwenye mti aliyouandaa kwa Mordekai. Je, uovu hautaangamizwa mwishowe? Je, haki haitashinda hata kama giza litadumu usiku kucha? Lakini sheria ya mfalme haikuweza kubadilishwa. Esther na Mordekai wakatumia mamlaka waliopewa kuandika amri mpya kwamba Wayahudi wangeweza kujilinda siku ile ile ya hatari. Siku ya uovu ilipofika, Wayahudi hawaku